Hatimaye ni katika episode ya pili ya simulizi nzuri sana ambayo inakwenda kwa jina la Fake Love, mapenzi bandia. Ni siku tena ambayo Lameck anarudi kutoka London na leo hii yuko airport, lakini ile anatoka mbele ya macho yake anamwona binti mwenye kuitwa Aisha, binti ambaye tayari walikuwa wameshaweza kuweka ahadi nyingi sana za maisha. Binti huyu anakumbatiana na mwanaume mwingine. Lameck ilo jambo limuumiza sana kupitiliza. Alijihisi kama vile ni mtu asiyekuwa na bahati katika maisha yake. Lameck moyo wake uliona unapiga mapigo mazito na maumivu makubwa ndani yake, huku sauti ikisema, yani Lameck akisema moyoni mwake, Aisha, hapana, haiwezi kuwa hivi. Hii inawezekana vipi eti? Wewe kwangu ni kila kitu. Ni kiasi gani najua na kuhitaji kupitiliza katika dunia hii. Maana yake wewe ndio maisha yangu, lakini naomba hichi ninachokiona kisijekawa ni kitu halali. Lameck anatoka kwenye mawazo yake, anatizama namna hii Aisha ndo anamkumbatia vizuri kweli kweli kijana mwenye kuitwa Daniel. Lo, binti Aisha akaingia katika mikono ya kaka Jambazi. Kaka Jambazi ambaye yeye atakuboruza tu, atatereza, afu kamwe hatakujali tena. Lakini Aisha akizidi kukumbatiana na huyu kijana, anatoka kwenye mawazo yake Lameck. Anaona Aisha bado anazidi kumkumbatia kijana mwenye kuitwa Daniel. Lakini Aisha anatupa macho mbele yake, teke teke, ndeke ndeke, ndeke ndeke, teke teke. Anamwona kijana mwenye kuitwa Lameck ambaye walikuwa wameshaweka ahadi nyingi sana katika maisha. Lakini kijana mwenye kuitwa Daniel baada ya kumwona Lameck alifurahi kweli kweli, maana kumbe Lameck ni rafiki yake na huyu kijana. Na Lameck anamjua vizuri kijana huyu kuwa ni mpigaji tu, na ni kijana pia ambaye ana gonjwa la ukimwi, ilo tunaitaga ni tuzo ama ni gonjwa la aibu. Aufi lakini utaibika katikati ya macho ya watu. Alisononeka sana tena sana Lameck, maana aliona binti Aisha akikamilika katika mikono mibovu. Aisha ikabidi amfuate Lameck akamwachia yule kijana mwenye kuitwa Daniel haraka haraka. Anasogea kwa Lameck, lakini Lameck aliondoka bila kumjibu. Aisha anaita Lameck, lakini Lameck anaonekana hataki chochote kusikia kwa huyu binti mwenye kuitwa Aisha. Tena Lameck anaonekana akilia. Binti ikabidi amtafute kwa wakati mwingine Lameck. Ni majira ya jioni. Lameck akiwa amekaa nyumbani kwao ametulia, Aisha anakuja, anamwambia Lameck, nimefanya makosa natambua, lakini at least kama ungenipatia nafasi ndogo tu ya kujieleza, pengine ungenielewa ni nini ambacho naongea. Lakini binti hajamaliza kuongea, kijana mwenye kuitwa Daniel ashampenda binti kiukweli ukweli, maana yake hana ndoto tena ya kumchezea binti. Anasema, Aisha, hawezi ukaniacha mimi katika wakati kama huu. Aisha, mimi ndiyo ni kijana mbaya ambaye sifai katika maisha ya watu wote, lakini peke yako ni mwanamke ambaye umenibadilisha mimi katika maisha yangu. Nitafanya nini mimi? Tafadhali Aisha, inabidi urudi kwangu, bado nakuhitaji. La, unafikiri Lameck angefanya nini hapo? Kitu ambacho Lameck aliamua kukifanya, ilibidi wote wawili tu awakabidhishe kwa amani. Lakini Aisha alikwenda kwa mwanamke. Aisha, huwezi ukaniacha kwa mfumo kama huu tafadhali. Nakupenda. Umenitoa katika unyama kucheza wanawake. Umenifanya nimejua utu wa mwanamke. Leo nataka kuniacha namna hii Aisha. Lameck ndio ni penzi lako la kwanza, lakini kumbuka pia kuhusiana na mimi na kuhitaji kupitiliza. Lameck hakuona mjadala huu uendelee, ikabidi tu awapatie go ahead. Akasema, kama nyinyi mnapendana basi sawa, inabidi muwe pamoja tu, maana mimi katika dunia hii siwezi kumfosi mtu hawe pamoja na mimi ikiwa yeye moyo wake furaha yake sio kuwa na mimi. Basi kutoka hapo watu wawili hawa wakaunganishwa, hatimaye wakawa kitu kimoja. La, Lameck alipitia wakati mgumu kweli kweli. Je, niseme nini kinachokwenda kuhappen? Manake kaa hapo hapo ulipo. Lakini mapenzi Ni kurasa za watu wazima, na pindi pale unapoona unaingia katika kurasa za mapenzi, ujue tayari umeshaanza kuingia katika kurasa za watu wazima. Mapenzi yatakufanya utaacha shughuli zako za kimaendeleo kwa ajili ya mapenzi, maana mapenzi tumeumbiwa kwa ajili yetu sisi binadamu ili tuyatumie. Lakini akili kumkichwa katika mapenzi yako unayotumia, hakikisha unatumia kwa akili na kutambua ni nini unachokifanya.